Everyone. My name is Mr. Israel Mjema. I'm working with KIU Language School. KIU means Kiswahili na Utamaduni. Now we are going to learn about
sentence construction, present tense.
By the end of the session, you will be able to apply sentences in a present. Number one, listen to the following sentences carefully. Mimi ninasoma. Mimi, me. Ni, I. Na, referring to now. Soma, read. Mimi ninasoma. Wewe unasoma. Wewe, you. U, you. Na, referring to now. Yeye anasoma. Yeye, him or her. A, he or she. Na, referring to now. He or she is reading. Yeye anasoma. Sisi tunasoma. Sisi, us. Na, referring to now. Soma, read. We are reading. Sisi tunasoma. Ninyi mnasoma. Ninyi, you plural. You plural. Soma, read. Ninyi mnasoma. Wao wanasoma. Wao, them. Wa, they. Na, referring to now. Soma, read. Wao wanasoma. Repeat the following. Mimi ninasoma. Wewe unasoma. Yeye anasoma. Sisi tunasoma. Ninyi mnasoma. Wao wanasoma. Number two. Yeye anafikiri. Sisi tunakula. Wewe unapika. Wao wanapenda. Ninyi mnakunywa. Mimi ninafanya kazi hospitali. Please note the uses of personal pronoun mimi, wewe, yeye, sisi, ninyi and wao is optional. Ninasoma will be understood as easily as mimi ninasoma. When a personal pronoun is used, it provides emphasis. Exercises. Mazoezi. Translate the following sentences into Swahili. I am listening. You are eating. She is writing. He is cooking. I Looking. We like Swahili. We are listening. You plural are eating. They are writing. You are speaking Swahili. Where do they come from? Exercise B. Now, translate the following sentences into English. Unasema Kiswahili. Anakunywa juice. Ninaangalia televisheni. Mnaangalia. Anasikiliza. Tunasema Kiswahili. Wanakunywa Pepsi. Mnaangalia televisheni. Mnakaa Zanzibar. Tunafanya kazi Afrika. Mnatoka Nairobi. Wanapika. Asante. Kwa heri.